Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni Prophet Romly wa Salvation of God. Leo nataka ujifunze jambo la msingi sana, ambapo topic hii ni kwamba mambo ya kufanya pale ambapo unahisi ama unapokuwa umekosa nguvu ya kuomba. Unajua kabisa wewe kama mwamini ambaye anamwamini Kristo, imekupasa kuishi maisha ya kuomba. Imeandikwa, men ought always to pray, watu hupaswa kuomba muda wote, siku zote, nyakati zote tunapaswa kusali, kama ambavyo maandiko yanasema kwamba kesheni mkiomba. Kwa hiyo maombi ni kitu muhimu sana kwa mtu yoyote anayemtafuta Mungu, kwa mtu yoyote ambaye anamwamini Kristo ama anategemea uzima wa milele. Sasa nimeweza kulist mambo machache sana kama mambo matano hivi ambayo yote yatakusaidia katika maisha yako ya maombi, yatakusaidia kukupa nguvu ama yatakusaidia kukupump ama kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jambo la kwanza na la msingi na ambalo nahitaji ulifahamu, ni muhimu sana kuwa na desturi ya kujikumbusha kuhusu nyakati ngumu ambazo uliwahi kupitia na Mungu akakuvusha salama. Hii ni muhimu sana, maana itakupatia imani na pia itakupatia nguvu, yaani itakupa motisha ya kuomba. Ni muhimu sana kujikumbusha. Mimi kabla sijaomba lazima nikumbuke kuna sehemu ngumu nishawahi kupita na Mungu akanivusha, haswa nikiwa na maombi yale ambapo ninahitaji labda kuomba juu ya jambo fulani ambalo linahitaji immediate attention ama inahitaji intervention ya maana ya mapema sana, inayohitaji Mungu adili nayo mapema sana. Jambo kama hilo huwa kabla sijaanza kuomba ninajaribu kujikumbusha mambo ambayo nimewahi kupitia huko nyuma na Mungu akanivusha salama. Jambo la pili ni kujikumbusha umuhimu wa kuomba ni upi, yani umuhimu wa kusali ni upi. Lazima uelewe maana ya sala na umuhimu wa sala ili uweze kuona umuhimu wa kuomba. Yani kama hutoweza kuwa na kujua umuhimu wa kuomba ni upi, hautoweza wewe kujikita ama ufahamu wako hautawahi waza kuhusu kusali. Ukijua faida za kuomba, hautoruhusu ubongo wako kuwa na maamuzi ya kivivu. Ubongo ndio unaotawala mawazo. Hakuna anayeweza kufanya jambo lolote lile pasipo kuliwaza kwanza. Yaani jambo lolote ambalo halijapitia kwenye ubongo wako huwezi kulifanya. Yaani lazima kila jambo litokane na nini? Na ubongo wako. Lazima ujifunze kuyatawala mawazo yako. Yanapokuja mawazo mabaya ya cancel. Mawazo ya Mungu ya entertain, yani entertain mawazo ya Mungu. Isaya 62 mstari wa 6b inasema, ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Nataka tu uelewe umuhimu wa kusali ni upi. Isaya 62 mstari wa 6b inasema, ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Kwa Kiingereza imeandikwa, ye that make mention of the Lord keep not silence. Msiwe mmenyamaza. Nyinyi ambao mnamtaja jina la Mungu hamtakiwi kuwa kimya. Mstari wa 7 unasema, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Sasa hapo utajifunza jambo moja, kwamba wewe hapo ulipo huwezi kumfanya Mungu atende kama umeamua kukaa kimya. If you want God to deal with your matters, uliomba jana sawa, continue to pray until you see your results. Yaani endelea kuomba mpaka utakapoona majibu yako. Kwa hiyo kumbe, kulingana na hili andiko, tafsiri yake ni kwamba tukikaa kimya ina maana na Mungu naye anakaa kimya. Kwa hiyo ukiwa kimya, jua kwamba umemwambia Mungu naye pumzika. Ila ukiwa unaendelea kusali, that means Mungu anaendelea kufanya. Unapoendelea kusali, Mungu anaendelea kujibu mpaka utakapoona jambo lako unalolihitaji limetendeka kwa ukamilifu. Sio tu limetendeka tu ili mradi, bali limetendeka kwa ukamilifu. Ninazungumzia jambo la tatu sasa. Hakikisha muda ule ambao, na hili ni la muhimu sana sana sana, liweke moyoni mwako na machoni mwako, liweke ufahamu kwenye ufahamu wako kabisa. Hakikisha muda ule ule ambapo unapata promptings, yani unapata wazo la kuomba, muda ule unakumbuka kusali. Make sure, haijalishi uko wapi, uko barabarani, uko kwenye daladala, upo kwenye mwendo kasi, upo kwenye ndege, uko kwenye treni, haijalishi uko wapi, uko chooni, upo bafuni, make sure unaanza kuomba saa hiyo hiyo. Haijalishi unapika, anza kuomba huku unaendelea kupika. Make sure you start praying. Don't waste that energy. Usipoteze hiyo nguvu, itakusaidia. Ni muhimu sana hiyo nguvu. Yaani itumie hiyo nguvu muda huo huo. Tumia hilo wimbi lilokuja kukuokoa, hilo wimbi la maombi ambalo limekuja juu yako. Hakikisha unalitumia. Maana ukisema ungoje, baadaye hautoweza kusali kabisa. Hii nina experience nayo na ninawaambia.
Muda wote unaojisikia kusali, sali saa hiyo hiyo. It will help you kuepuka changamoto nyingi, tamaa nyingi sana. Muda wa kusali utumie kusali saa hiyo hiyo. Okay, jambo la nne ni muhimu kujua kwamba adui zetu au mashetani wanatumia mbinu nyingi sana kutuweza. Kwa hiyo na wewe pia hutakiwi kuwa mzembe mzembe, unatakiwa uwe na mbinu. So jambo hili la nne ni kwamba usiupumbaze ubongo wako kwa vitu visivyo na faida yoyote isipokuwa starehe tu. Yaani vitu vinavyokupa tu starehe lakini hamna faida yoyote. Ukiangalia faida nyingine hamna zaidi ya starehe. Kuvuta sigara, kuvuta bangi, kunywa pombe, kuangalia maigizo muda mrefu, yani maigizo hii baada ya movie baada ya movie, series hii baada ya series hii, tamthilia hii baada ya tamthilia hii. Wengine ni mpira, sijui basketball, sijui football, inakuwa imekudominate sana maisha yako. Na kitu kibaya sana kwa wanaume ni video games. Video games zina consume sana ubongo wa mwanaume. Sasa make sure nyie ambao mko na hizi addiction, hakikisha hivi vitu unavipunguza kwa sababu vinaua nguvu ya maombi. Kuna wengine nguvu ya maombi mnazipokea lakini mnaipoteza kwa sababu mmejientertain sana, mmejikita sana kwenye mambo ya kidunia. Movie, mmejijaza na mafantasies ya ulimwengu, fantasies zisizoeleweka, fantasies ambazo hazitowahi. Bora ungejijaza na fantasies za mbinguni, ungejaza nafsi yako na neno la Mungu. Kwa hiyo tumia muda mwingi kujifunza neno la Mungu na epuka vitu vyote vya starehe, starehe ambavyo vinafanya tu ufahamu wako unakuwa entertained muda wote, unaburudika tu muda wote. Hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya unakosa nguvu ya maombi kabisa. Kumbuka, mtu ambaye ana kila kitu, ambaye anaona maisha yake yanaenda vizuri, hawezi kumkumbuka Mungu kirahisi. Yaani imeandikwa ni ngumu, yaani ni rahisi kuangamia kupenya kwenye tundu ya sindano kuliko kwa tajiri kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukijiweka ufahamu wako unaishi kama tajiri tajiri tu. Muda wote tu you are just relaxing, muda wote tu unajientertain, muda wote tu you are playing video games, you are just hyping yourself. Upo kwenye vibe muda wote. Hautoweza kuwa na nguvu ya maombi ndani yako. Hiyo fahamu kabisa, epukana na hizo characters, zitakusaidia ukiepuka hivi vitu. Maana ibilisi anatumia kila mbinu kucontrol media and stuff na nini, wana put billions of dollars kwenye movie industry, kwenye haya maeneo, kwenye mambo ya mipira na nini, ili mradi tu waweze kuoccupy muda wako, akili yako ioccupy, kwa sababu wanakujua, wakikwambia kwamba mwache Mungu ni ngumu wewe kuamua kumwacha Mungu. Kwa hiyo wanachokifanya wanakudivert, wanakuwekea bearing fulani, unapoteza direction, unajikuta tu uko busy na vitu vyote, unakosa muda wa kuomba, lakini una muda wa kuangalia movie. Watu wengi wanasema kosa muda wa kuomba, lakini wanajua Mungu, wanajua mechi gani inachezwa leo na kesho mpaka wiki ijayo, mechi zinazochezwa mpaka mwezi ujao, wanafahamu. Anafahamu ligi zote zilizoko duniani hapa. So make sure you change these habits. Unaua hizi tabia, itakusaidia sana, pamoja na umbea na hadithi. Hivi ni vitu vinavyoua nguvu ya maombi. So haya mambo yazingatie sana. Bado jambo moja la mwisho ambalo ni la muhimu sana, nimeweka mwishoni kwa sababu ni la muhimu nahisi kuliko vyote, ni la kwanza in fact. Natakiwa uanze na hili hapa. Mahala unapoishi, mazingira yako hakikisha ni masafi. Kama unapoishi ni sehemu chafu, mazingira yako yakiwa machafu, huwezi kabisa kuwa na nguvu ya kuomba, maana Roho wa Mungu anakusaidia katika maombi. Yeye ni mtakatifu, hivyo ni muhimu sana kusafisha mazingira yako. Mimi nilikuja kugundua muda ule ambao nakuta nakosa nguvu ya kuomba, nikiangalia mazingira yangu yanayozunguka unakuta ni machafu, yako varangati, yani hamna chochote kilichopangiliwa, kila kitu kiko rafu. Utakuta tu hapo sisali wakati huo, kipindi hicho sisali. Kwa kabla hata sijaanza kusali, ninachokifanya ni kufanya usafi, kudeki, kuweka vitu safi. Ninahakikisha mazingira yangu yako safi. Yakisha kuwa safi, nimepangilia vitu vyangu vyote, hapo ninaanza kuomba, na nikianza kuomba kweli ninabubujika rohoni, kwa sababu ninakuwa na nguvu ya tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa pamoja nami. Roho Mtakatifu ni msafi, Roho Mtakatifu ni mtakatifu, lazima uwe safi. Haya, rohoni atakusaidia, lakini mwilini sasa, mwilini ni kazi yako wewe, kwa sababu imeandikwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu latoka kwa Bwana. Kwa kabla ya Roho Mtakatifu hajaja kukusaidia wewe, make sure mwenyewe umejiweka katika mazingira masafi. Mimi nimekwambia naitwa Prophet Romly, huduma ni ya Salvation of God. Mimi nimerekodi ujumbe huu kwa sababu ninaamini unaenda kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ukizingatia haya mambo ninayokufundisha, haya mambo ambayo ninasema hapa, huu ni ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu watu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa, kwa kutokujua. Kukosa maarifa maana yake ni kutokuwa na taarifa, kutokujua. It is ignorance, lack of knowledge, lack of information, lack of proper information. Huko ni kukosa maarifa. Na neno la Mungu katika Mithali 13:15 inasema kwamba ufahamu mwema huleta kibali. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua haya mambo, itakusaidia kupata kibali kwenye maombi, sio tu kuomba anyhow. Zingatia haya mambo, utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye prayer life yako, utakuwa na nguvu kubwa sana ya maombi. Na hakikisha pia video hii unaishare na wengine uwapendao, ndugu, jamaa, familia, marafiki.
Make sure unatuma kwenye hayo magrupu ya marafiki zako, tuma kwenye hayo magrupu ya familia, na wao wajifunze namna ya kumaintain the power of prayer, that push of prayer, hiyo nguvu ya maombi. Ubarikiwe sana. Naitwa Prophet Romly. Taarifa zangu zote zinapatikana hapo kwenye page ya YouTube, Nabii Romly ama Prophet Romly, Romly. You are blessed, you are highly blessed in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen.